Shule yetu ina hostel ya wasichana tu, imewasaidia wasichana wengi kwa sababu kuna wasichana ambao wanatoka umbali mrefu kutoka kwao mpaka kufika shuleni, na kuna wengine ambao huwa nyumbani wanabanwa na kazi nyingi sana. Kwa hiyo kujengwa kwa hostel kumesaidia sana wanafunzi hao kusogezwa hapa shuleni. Umeongeza ufaulu kwa sababu hapa hostel tunapata muda mwingi sana wa kusoma. Wanafunzi hawana kazi nyingi za kusema kwamba waanze kutafuta kuni, sijui kutafuta maji, hamna.
Uwepo wa mabweni shuleni kumesaidia kuchangia kufaulu kwa wanafunzi. Zamani hakuwa na bweni, wanafunzi wengi walikuwa hawafaulu kwa sababu ya kutokuwepo na mabweni. Uwepo wa mabweni shuleni kumesaidia kuchangia kufaulu kwa wanafunzi. Zamani hakuwa na bweni, wanafunzi wengi walikuwa hawafaulu kwa sababu ya kutokuwepo na mabweni.
Tulikuwa hatuna bweni hapa shuleni, na maana watoto wa kike kwa sasa hivi wanaishi hapa, na kuishi hapa ni kwa sababu ya ufadhili wa watu wa mgodi. Kwa mwanzoni watoto wa kike waliishi mbali, wanatoka sehemu za mbali. Kwa mfano kuna kijiji kinaitwa Bumanda, ni mbali kilomita kadhaa kutoka hapa kwenda kule. Kuna watoto wa kike wanatoka Ikangala. Kwa hiyo mwanzoni watoto wengi waliacha shule na wengine pia walipata mimba kwa sababu ya changamoto ya umbali wa shule. Lakini kwa sasa hivi tunaushukuru huu mgodi kwa sababu umetuwezesha kujenga bweni ambalo limeweza kuhifadhi watoto wa kike, kwa sasa hivi tunaishi nao hapa shuleni. Mbali na hivyo, wametusaidia kujenga bwalo, ukamilishaji wa bwalo. Mwanzo tulikuwa hatuna ukumbi.
Tumetumia fedha za CSR kujenga mabweni ya watoto wa kike. Kama wote tunavyofahamu, watoto wa kike wana changamoto. Shule zinapokuwa mbali, wao wanakuwa ni waathirika wakubwa. Kwa hiyo tukatumia fedha hizi za CSR kujenga bweni la wasichana shule ya sekondari Mwingiro, bweni ambalo sasa hivi linafanya kazi vizuri na watoto wetu wanapata masomo na watoto wa kike wanalala pale. Tumeweza kuboresha mabwalo ya wanafunzi. Kuna bwalo liko hapa shule ya sekondari Msalala, shule kubwa, ilikuwa ina changamoto kidogo kwenye masuala ya mabwalo. Kwa hiyo tumetumia fedha za CSR kuweza kuweka miundombinu hiyo vizuri.
Na miradi hii tumekuwa tukitekeleza kupitia CSR ambayo ndio tunaitoa kwa ajili ya kuendesha miradi ya kijamii. Na miradi mingi iko katika nyanja ya elimu, afya pamoja na miradi ya kiuchumi. Na katika utekelezaji wa miradi hii, miradi hii inategemea sana sana na uzalishaji wetu, na kadri uzalishaji unavyozidi kuongezeka ndivyo tunatarajia pia hata utoaji wa CSR utaweza kuongezeka kuweza kuisaidia jamii.